Mama na watoto ambao mko hapa, lengo kubwa la kuja kukutana na nyinyi kwanza ni kuchukua hatua ya kuwaelimisha athari mbaya iliyopo ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Kuna athari ya udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, lakini pili, kuna athari ya kuibiwa karafuu wenye umiliki wa mashamba ya mikarafuu. Kwa hiyo kulingana na hali hiyo, athari hizi mbili zimekuwa kubwa, kwa sababu wananchi wenye mashamba ya mikarafuu, kuna watu ambao ni mashamba yao kwa kurithi, ni mashamba yao kwa kununua, na wengine ni mashamba yao kwa kukodi. Juzi wamekuja ofisini na wamelalamika, wanasema kwamba mheshimiwa, tunataka kuuliza hii serikali haipo? Tukataka kujua kwa nini wanasema serikali haipo. Wanasema sisi tumekodi mashamba yetu, karafuu ni changa, karafuu hazijawa za kuchumwa, watu wanakuja wanaingia kwenye mashamba. Sisi tukichukua hatua tunaambiwa tusichukue hatua mikononi. Tumesema tuje serikalini, tumetoa taarifa, lakini tunaona hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Nikasema kwa hatua ya awali, waheshimiwa wakuu wa wilaya walishawaeleza, na kama wamewaeleza, wao ndio wasimamizi wa wilaya kwa kushirikiana na kamati zao za wilaya. Lakini tukasema leo sisi kamati ya usalama mkoa pamoja na mimi mwenyewe mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa niwepo. Nikasema nataka nishuhudie tu. Watu wameanza kutoka saa 9 za usiku, utafikiri wanakwenda kuotea nini? Maembe. Karafuu zinachuma saa 9 za usiku, ndugu zangu. Kwa nini tukafika na mlahaki wa kutoka saa 9 za usiku? Pana mema mazuri tu, pana mema matupu hapo na mabaya yapo, sio? Kama na mabaya yapo, mnathibitisha. Kwa nini tusende wakati ule ambao tunatakiwa kwenda wakati wa kawaida? Kwa nini twende saa 9 za usiku? Kwa nini twende alfajiri? Hilo ni la kwanza, ni swali la kwanza. Lakini la pili, watoto wamekuwa wakidhalilishwa kila wakati. Baya zaidi, mtu anarudi nyumbani ana shilingi 50,000, ana 30,000, ana 15,000. Hebu vitazameni hivyo vikombe walivyovipata. Halafu sisi ndio wenye uchungu wa kina mama, sisi ndio tunaojua uchungu wa watoto. Kwa nini tuwaachie watoto wetu wakadhalilishwe? Na nyie mnasema kwamba wao wanataka sasa hivi ni msimu, ni msimu, lakini ukimalizika athari yake ni kubwa, ndugu zangu. Kuna mama anayetaka aharibikiwe mtoto wake hapa? Kwa nini tunafanya hivi basi? Na hiyo serikali ambayo mnailaumu, hawa watoto mnatoka nao nyumbani. Baya zaidi, kuna watu wana watoto wao lakini hawaendi mashamba mama moja. Watoto wanakwenda mashamba yao na wengine wanakwenda shamba zao. Mie namkuta yule mtoto yule pale, yule namjua, na mama mtu naye namuona huyo. Yeye tunamkuta mashamba ya mbali, na wewe shamba lako la mbali. Kwa nini usifatane naye? Kama pana nia safi, kwa nini tusifatane nao watoto wetu? Wakipotea wale wakiwa hawaonekani, watakaookota watakuwa na usalama kiasi gani? Patakuwa na usalama ndugu zangu? Haupo usalama eh? Mimi nashukuru kuthibitisha hilo swala. Sasa kama haupo usalama, hawa watoto tusiwajengee hulka na desturi zilizokuwa chafu. Leo kama wameukuta mkarafuu wa watu wameuchuma, mwenyewe katokea, patakuwa na usalama hapo? Nani anaweza kuthibitisha kama wakizikuta karafuu chini hawatozichuma? Nithibitishieni nyie.
Wazitunze STC wasinunue tu vikombe basi.
So ZSTC wasinunue, hiyo ni hatua ya pili. Mwenye shamba umemweka rehani, kakodi shamba lake, leo karafuu zote zimechumwa. Maana yake unamtakia nini? Unamtakia heri, unamtakia shari?
Kumtakia shari.
Mwawatakia shari, au sio? Ndugu zangu, kaeni nao watoto wenu. Watoto wenu hawa ndio mliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanalia hawana watoto. Leo mmepata watoto, mwawapeleka mashamba ya karafuu wakadhalilishwa. Wale wanasema hawajatumwa na mtu, lakini kila mmoja ana hakiba ya kanga ndani ya mfuko wake. Ya kazi gani hiyo jamani? Hawa watoto mkiwaambia wasende hawatokwenda. Nyie ndio mnawashawishi.
Wasikii watu wengine.
Hawasikii eh?
Hata wakionekana wapigwe.
Nyie mna uhakika mshawaambia hawasikii?
Mimi wadogo zangu ukiwaona kama utawajua majina yao wataje.
Kuanzia leo mtu yoyote ambaye ana mtoto mdogo akakutikana naye mtoto mdogo, wewe enda na safari zako, yeye wamwachia na safari zake. Maana yake tutamuuliza wewe enda wapi? Ame nenda zangu kuokota. Mama yako yuko wapi? Yuko mikarafuni. Kama kuna nia njema mama, wewe ukienda, kwa nini usimchukue yule mtoto wako kule unakokwenda? Kwa nini umuache? Wengine tunawakuta washafika washakatakata waelekea Konde, mabonde mengine ya Konde, wewe waelekea Taifu, maana yake nini? Sasa mimi nilichokuwa nasema, Kama wewe si kibarua, kama si kibarua, wewe huna mikarafuu maalum ya kwenda kuchuma kule, wala wewe huna mikarafuu ya kifamilia. Wewe unatoka kwa ajili ya kwenda kuokota mpeta. Karafuu bado ni changa, ziacheni zipee. Kwa hiyo ni marufuku kwa sasa karafuu mpaka zipee. Zikishakupea watu wataendelea na utaratibu. Kwa sasa karafuu ni changa, ziacheni zipee.
Kweli ndo nalonge, kwa sababu wengine tuna mashamba huku, wengine tuna mashamba huku, tukija mikarafuu mingi ishapurwa.
Ni kweli eh? Sasa kwa nini nyinyi mwajua kama ni changa eh? Ishapurwa ni nani? Wapuraji ndio nyie.
Hatujui ndo sie wenyewe sijui au
Ah, ndio nyie, kwa sababu wapurai, wewe ukipura na wewe utapuriwa tu. Lazima upurwe.
kama tukupuriwa na sie wenyewe.
Wewe si wapura na watakupura, au si mwafanya hivyo nyie au vipi? Mkikuta si ndio hiyo mtakayokutana nayo. Wao ni kama nzige tu, wakikuta chochote tena ndo majani ndo hayo hayo. Hawachagui kama haya ni ya mlangilangi, haya ni ya mua. Wao watakula tu. Sasa nawaambia nyie, kuna mitindo ya watu wanaowafanyia vibaya. Njoo chukue wape wapishi moja ukadhalilishwa. Kuanzia leo mubaki majumbani kwenu. Mtoto yoyote sisi tutakayemkuta hana familia yake, anatoka anakwenda kwa ajili ya kuokota karafuu. Karafuu tumesema ni changa mpaka zipee, tutamchukulia hatua yeye na nani na wazazi wake. Mimi nawashukuru sana kwa kufahamu hicho kitu. Kwa hiyo mshatufahamu vizuri. Na nyewe watoto wari nyie. Nyie watoto wari nyie sasa hivi mwatakiwa mjichunge. Nyie mwatakiwa mjichunge kabisa nyie. Hamwezi mkajitoa rehani kwa sababu ya konde ya karafuu. Tumeelewana vizuri? Mukae nyumbani, msaidie wazee, mfanye shughuli nyingine. Haya masuala haya wazee watatosha wa kuwasaidia. Kama wao watakwenda kuchuma zikishakupea karafuu, watawanunulia hizo uniform na watafanyia mambo mengine. Kwa sababu naingia kwenye mambo ambayo hayawahusu. Watoto wengi tu zinapomaliza karafuu wamelawitiwa au wamebakwa au wamepewa mimba katika umri mdogo. Linauma. Kweli si kweli? Kweli eh? Sasa hii kweli hii yenyewe hamuoni kama inauma? Kwa hiyo niye mnajua rafiki zenu waliofanyiwa mambo hayo mwaka jana na mara hii mnataka wafanyiwe tena. Sasa hilo jambo halikubaliki. Tumesema leo tuwaite tuwaambie kwamba nyinyi kwa sasa hamuhitajiki kuonekana kwenye mikarafuu. Minairi mikarafuu ya kifamilia tena ikishikarafuu zikishakufanya nini? Zikishakupea. Sasa hivi karafuu ni changa. Bakieni majumbani. Na akina mama, nyie ndio mnaowachochea watoto hao. Nyie ndio mnaowaambia nenda wewe, kama wakaa huna sare ya skuli hiari yako, wenzio watoka na wewe toka. Atoke ende wapi? Yule ni mtoto wako wewe. Na wewe udhalilishaji na nyie mwaufanya nyie, kwa sababu mwawalazimisha watoto waende hao. Wakifika kule wakafanyiwe vibaya. Hawa hao wanawaambia njoo chukua kitabu, huwezi kujua mbaya halisi na wema hakosi, ni kweli. Lakini hao ndio wanaotuharibia watoto wetu. Amimina mimini wa kweli kweli. Na nyie akina mama mwajua, maana yake nyie mwarudi na pishi tano wengine. Hivi uko kwa taji gani wa pishi tano?
Vikombe hapo wengine
Hiyo pishi mie nataka niwaambie watu wanaokota hicho kikombe hakijai. Ikiwa kweli waokota kwenye mpeta, hicho kikombe hakijai. Tuache mambo yaliokuwa si mazuri ndugu zangu. Ndio namwambia hivi, nasema kwa lugha ya upole, haya mambo tuyaache.